Yes, michezo hii itachezwa Mei 8 na 12. Mei 4 na 10 na Mei 4 na 8, sorry. 8 na 12, 8 na 12 kama nilivyosema awali.
8 na 12.
Lakini baada ya Mei 8 na Mei 12 tunakwenda sasa kwenye michezo ambayo umeiulizia sasa.
Hiyo ndio wanaisubiria kwa hamu sana mashabiki.
Hiyo ambayo nafikiri ndio inasubiriwa kwa hamu zaidi.
Kwa hamu Msimu uliopita tulishuhudia timu kutoka Championship
Kwa hamu kweli kweli. Kipute, waone kipute kinakuwa vipi
Ikienda Premier.
ikienda Premier kupitia playoff.
Sahihi kabisa. Jambo ambalo hapa kuna wakati mlikuwa mnaniuliza msema bwana utaratibu mbovu, hawa wa championship wanaonewa.
Na pia bado wapo ambao wanaulizia, bila shaka kwa kuwa wewe uko hapa pia watakwenda kupata clarification nzuri ya mambo yanakwenda kukaa vipi.
Ambapo nimekuwa nikiitoa mara nyingi hapa.
Mara nyingi
Bado yani hutachoka kuitoa bila shaka.
Lakini sitochoka kuendelea kuitoa. Yes. Wale ambao wanawania kupanda daraja kwa kutumia uchochoro ule wa playoff wenyewe watakutana aliyeshika nafasi ya tatu na aliyeshika nafasi ya nne.
Naam.
Aliyeshika nafasi ya nne akianzia nyumbani ambaye ni Biashara United.
Biashara United.
Alafu mchezo wa marudiano utakwenda kufanyika kwenye uwanja wa nyumbani wa Mbeya Kwanza.
Mbeya Kwanza.
Yes, kule Nangwanda sijaona. Mchezo wa kwanza utachezwa Mei 19 na mchezo wa pili utachezwa Mei 26. Kwa maana Mei 16 tutakuwa nyumbani kwa Biashara.
Nyumbani kwa Biashara tutakuwa pale Mtwara.
Alafu Mei 26 tutakuwa Mtwara kwa Mbeya Kwanza.
na Ngwanda sijaona.
Kwa hiyo hizi ni playoff mbili za awali ambazo tutakwenda kuzishuhudia zikifanyika baada ya hapa sasa kuwa tumemaliza msimu. Lakini kuna playoff za ligi kuu ya NBC ambazo tunahusiana nazo pia sisi huku wadau wa championship, ambapo hii inahusisha zile timu zilizoshika nafasi ya 13 na 14.
Naam. Naam.
Hawa sasa wanakwenda kujinusuru wasishuke daraja kule Premier League.
Asishuke. Premier League.
Baada ya msimu kutamatika Mei 28, wenyewe watakwenda kupambana Mei 4 na Mei 8. Kwa maana atakayeshika nafasi ya 14 ataanzia nyumbani, atakayeshika nafasi ya 13 ataanzia ugenini, alafu atakwenda kumaliza nyumbani. Hizi zitachezwa Mei 8, Mei 4 na Mei 8, no, Juni 4 na Juni 8, kwa sababu ligi itakwenda kuisha Mei 28.
28.
Kwa hiyo hawa watu wawili sasa hawa wa champion, wa Premier League ambao nimesema wanashika nafasi ya 13 na 14.
Yes.
Wakishacheza hii Juni 4 na Juni 8, atakayeshinda kwa ujumla, na maanisha on aggregate, yeye atakuwa amesalia ligi kuu ya NBC.
Atatulia zake kibosi.
Yeye sasa msimu umeisha.
Msimu umeisha.
Atakayeshindwa on aggregate, yeye sasa ndo anakwenda kupambana na atakayeshinda on aggregate kati ya Mbeya Kwanza na Biashara United.
Na Biashara.
Hii sasa ndio inakwenda kuwa karata ya mwisho. Karata ya mwisho kwa huyu wa championship wa Premier League, kwa maana ya kujitetea asishuke, na karata ya mwisho kwa huyu wa championship ambaye ameshamtoa mwenzake kwenye playoff ya kwanza.
Na karata ya mwisho
Sasa anakwenda kujaribu, anakwenda kupima zali. Kwamba je, naweza nikatoboa kupitia mwamba anayetoka Premier League.
ligi kuu.
Premier.
Lakini Karimu, huoni kwamba hapa kwenye wanaotoka kwenye NBC Championship League wanakuwa na mzunguko mrefu, anacheza na mwenzake afu baada ya kumaliza anakwenda tena kucheza na anayetoka ligi kuu. Watu wamekuwa wakiweka kwamba kuna ugumu, kuna
Hii ni sawa na Premier, ni sawa na
Lakini
ugumu mkali sana.
Premier.
pia nadhani Premier si ndio
Premier pia aliyeshika nafasi ya 13 na 14 wanakutana wenyewe kwanza. Kwa hiyo nao wanapitia njia kama hiyo.
mfumo ni mmoja.
Ili uende peponi lazima ufe.
Mimi nilikuwa nataka nigusie.
Ndio.
Msako wa bingwa 2024 2024 wakilisha kitaa.